La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa familia takatifu ya Mungu, ni siku nyingine tena tunaendelea kupata mafundisho juu ya mfungo wa Kwaresma. Tumekwisha kujifunza juu ya nguzo ya sala, umuhimu wa sala na faida ya sala katika maisha ya Mkristo, lakini pia tumejifunza juu ya kufunga, kwa nini tunafunga na faida ya kufunga katika maisha ya Mkristo. Leo tunaenda kuona nguzo ya tatu, na nguzo hii ya tatu inazungumzia juu ya toba. Toba. Kwa kweli, kwa ufupi, kipindi chote cha Kwaresma ni kipindi cha toba, ni kipindi cha kujipatanisha na Mungu wetu, ni kipindi cha kupatana na wenzetu ambao tumekoseana nao. Na ndio maana tulipoanza kipindi hiki cha Kwaresma tulianza kwa kupakwa majivu na padre ama yoyote yule aliyokupaka majivu aliyatumia maneno ya Kristo ambayo yanapatikana katika Injili ya Marko sura ya kwanza ya 15. Wakati umetimia na ufalme wa mbingu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Maneno haya pia ya Kristo yalitanguliwa na maneno ya kale ya Nabii Yoeli. Nabii Yoeli sura ya pili ukasoma pale aya ya 12 mpaka aya ya 13, anasema lakini hata sasa nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuombolea. Ilalueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu. Mrudieni Mungu, kwa maana yeye ni mwema na ni msikivu kwa wote ambao wanamwelekea kwa moyo. Kwa hiyo mwaliko wa toba, kwa sababu tumemkosea Mungu, tumefanya dhambi, na basi kwa kuwa tumefanya dhambi tunapaswa kutubu makosa yetu. Ukisoma pia katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 18 anasema njooni tusemezane, njooni tusemezane, japokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, yeye atazibadilisha na kuwa nyeupe kama sufi. Atakayeamini, atakayetubu ataokoka, lakini yule atakayekataa upanga utakuwa juu yake. Kumbe katika kipindi hiki tunaalikwa kufanya toba. Toba ni nini ndugu yangu? Toba ni tendo la kusikitika na kuomba msamaha kwa makosa ambayo tumeyafanya. Tumemkosea Mungu kwa kuvunja amri zake, tumemkosea Mungu kwa kukiuka maneno yake, tumemkosea Mungu kwa kuenda nje na mipango yake, lakini tumewakosea na binadamu wenzetu, tumewakosea ndugu zetu wa damu, dada, kaka, mjomba, shangazi. Hapa na pale unakuta katika familia baba na mama waelewani, na wengine wamepiga hatua sana mpaka hadi wametengana, kila mmoja anaishi chumba chake au mwingine anaishi mahali pake. Sehemu nyingine kuna uadui kati ya baba mdogo na baba mkubwa, watoto wa baba mdogo na baba mkubwa waelewani, hakuna mahusiano kabisa. Sasa kwa kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa tutafakari hayo, tunaalikwa kila mmoja ajichunguze. Kwa nini unagombana na watu? Kwa nini uelewani na dada yako na kaka yako na mdogo wako? Kwa nini uelewani na mama yako? Unafikiri utaishi hivyo mpaka lini? Kwa hiyo ni wakati wa kupiga hatua na kumrudia Mwenyezi Mungu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki ukisoma kwenye ukurasa wa 1438 inaelekeza kusema kwamba vipindi vya toba katika kanisa, kipindi cha kwanza ni Kwaresma. Kwaresma ambayo yenyewe inachukua siku 40, mfungo wa siku 40, lakini pia ni kila Ijumaa, kila Ijumaa ya kila mwaka, kila Ijumaa kila mwaka ni siku ya toba, kwa sababu tunakumbuka pia mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tupo katika kipindi rasmi cha toba ambapo tunaalikwa tufanye toba. Tunapomkosea Mungu tunaelekezwa kutubu, kujuta dhambi zetu, kumrudia yeye kwa mioyo yetu Kama tulivyosikia katika ujumbe wa Nabii Yoeli, tumrudie Mungu kwa mioyo yetu. Na kwetu sisi Wakatoliki tuna bahati njema ya kuwepo na sakramenti ya maungamo. Baadhi yetu tunafata tu sheria ile ambayo inasema ungama mara moja kwa mwaka, ungama mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo mtu anaungama mara moja kwa mwaka. Sasa hiyo ni sheria ya zamani, iliwekwa miaka hiyo ya zamani, pengine mapadri walikuwa wachache na makanisa yalikuwa yako mbali, lakini leo hii tuna makanisa chungu nzima. Hapa Dar es Salaam tuna makanisa maparokia karibu 1140 na ngapi huko. Kwa hiyo usiishi kisheria hii kwamba niungame mara moja kwa mwaka. Pale utakapochafuka, pale utakapohisi umemkosea Mungu, nenda katubu. Na hivyo toba yetu inadai kufanya uongofu wa ndani, metanoia, mabadiliko ya ndani. Kama ulikuwa labda unaishi vibaya, sasa unabadilika, unaishi vizuri. Kama ulikuwa labda una mdomo mchafu, sasa unajibadilisha, unakuwa na mdomo msafi. Kama ulikuwa hautulii katika ndoa yako, ulikuwa na wayawaya, unahangaika huku na huku, sasa unajuta na kutulia katika familia yako. Kama ulikuwa unaishi uchumba sugu, sasa unakataa uchumba sugu, unaamua kufunga ndoa na kuishi maisha yenye heri, maisha yenye neema, maisha ya kisakramenti. Katika Biblia tunayo mifano mbalimbali ya watu waliotubu. Mfalme Daudi tunajua wote kwamba Mwenyezi Mungu alimuinua kutoka katika kuchunga kondoo na akampandisha mpaka kuja kuwa mfalme wa Israeli. Lakini katika maisha yake, kuenenda kwake, alifanya dhambi. Alitembea na mke wa askari wake, na kama hiyo haitoshi, akamuua yule askari, akamchukua yule mwanamke akakaa naye. Lakini alipofikishiwa ujumbe na Nabii Nathan kwamba wewe unafananishwa na mtu ambaye alikuwa na kondoo 100 na jirani yake alikuwa na kondoo mmoja. Alipopata wageni, huyu mwenye kondoo 100 akawacha kondoo 100 akaenda kumchukua kondoo mmoja akamchinja kwa ajili ya mgeni. Ndipo Daudi alitambua kwamba amefanya makosa, na ungamo lake utalipata vizuri katika Zaburi ya 51 anaposema, unihurumie he Bwana, nimekukosea. Daudi akalia, akajuta, akaomba msamaha. Lakini tunajifunza pia watu waliotubu ni Mtakatifu Petro mtume alimsaliti Bwana mara tatu, na mara ya tatu jogoo akawika, akalitambua kosa lake, alilia sana na kuomba msamaha na kuona kweli amemkosea Mungu, na tangu pale akachukua mwenendo mpya, mwenendo wa kiimani, mwenendo wa kumpendeza Mungu. Lakini pia watu wengine ambao tunasikia kwenye Biblia walitubu, walikuwa watu wabaya, ni Mtume Paulo. Aliua, aliangamiza Wakristo, lakini alitubu akamrudia Mungu. Baada ya kuwa mpinga Kristo, akawa mhubiri wa Kristo, akawa mtumishi wa Kristo, akawa mtumwa wa Kristo. Ndivyo tunavyoelekezwa katika wakati huu kufanya toba, tuungame dhambi zetu, lakini tupatane pia na ndugu zetu. Usiishi katika kisasi, usiishi katika uadui, usiishi katika kijicho na mambo mengine ya mtindo huo ambayo hayafai. Mkristo ni mtu muungwana. Mkristo ni mtu ambaye anasamehe, na kipimo cha kusamehe ni kusamehe bila kipimo. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha katika sala ya Baba yetu kwamba ili msamehewe na nyinyi mnapaswa msamehe. Kwa hiyo tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Unao watu wengi bila shaka ambao wamekukosea, lakini haijalishi wamekukosea katika lipi, wamekudhalilisha, wamekuumiza, wamekufedhehesha, au labda wamekushusha hadhi na thamani yako na kadhalika, lakini wewe samehe. Jifunze kutoka kwa Bwana Yesu akiwa msalabani alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Samehe kwa ajili ya afya yako, samehe kwa ajili ya amani yako, samehe kwa ajili ya usalama wako, samehe kwa ajili ya familia yako, samehe kwa ajili ya Ukristo wako, samehe kwa ajili ya imani yako. Nikutakie tafakari njema. Katika kujitafakari juu ya msamaha, Jifunze kutoka kwa mwana mpotevu na baba yake. Baada ya kutapanya mambo yote yale, alitambua kwamba amemkosea baba yake na akaamua kurudi nyumbani. Kasome Injili ya Luka sura ya 15 aya 11 mpaka aya 32. Nikutakie tafakari njema katika hayo. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.